Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha baraka kinachoitwa Saa ya Ushindi, ni kipindi cha baraka ambacho kimekuwa baraka katika maisha ya watu wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni Mungu amenituma nikuletea kipindi hiki katika jioni ya leo, na siku hii ya leo Mungu anakwenda kukuhudumia wewe unayefuatilia kipindi hiki cha baraka. Chukua simu yako, mjulishe rafiki yako, mpendwa wako umpendaye, ndugu yako, mwambie kile kipindi cha baraka kinachoitwa Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Jioni ya leo, kumbuka Mungu atakuhudumia. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki cha baraka kinachoitwa Saa ya Ushindi. Na siku hii ya leo tutaenda kuangalia ujumbe mzuri kabisa baraka. Lakini kabla sijaingia kwenye ujumbe wa leo, naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ili apate kuanza pamoja nasi na kuhitimisha pamoja nasi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba uwepo wako sasa uanze nasi na ukahitimishe pamoja nasi. Najiunganisha na mtazamaji wangu popote alipo katika jina la Yesu, upate kumhudumia kwa utukufu wa jina lako. Amen. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi, ni saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako na kwenye kila hitaji la moyo wako. Leo Mungu atakuhudumia. Na tumepewa ujumbe wa baraka kabisa unaohusu macho. Macho. Nimekuja kuzungumzia kitu kinachoitwa macho. Nadhani mpendo wangu wewe una macho hapo ulipo, na wengi tumekuwa tukiyatumia macho yetu katika kuona, lakini leo Mungu amenituma nizungumze na wewe kwa habari ya macho. Lakini sio wote wenye macho wanaoona, na ndio maana Mungu amenituma nizungumze kwa habari ya macho. Angalia, fungua pamoja nami kitabu kile cha Waefeso mlango wa kwanza. Efeso mlango wa kwanza mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18. Tukasome, tuanzie hapo. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anaangalia, anazungumza kwa habari ya macho. Anazungumza kwa habari ya macho. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mpendwa, sisi wanadamu Mungu ametuumba katika namna ya ajabu kabisa. Tuna macho ya mwilini, alafu tuna macho ya ndani ya mioyo yetu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua jinsi lilivyo tumaini la wito wake na utajiri uliomo ndani yenu. Sasa angalia, maandiko yanaweka wazi kwamba huo utajiri tutauona kupitia macho ya ndani. Tutauona kupitia macho ya ndani. Lakini macho haya ya nje yanawezesha kuona vile vitu vya ndani, macho ya ndani yapate kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia, nataka nikushirikishe mambo ya machache jioni ya leo. Jambo la kwanza, mpendwa, giza lina tabia ya kupofusha macho ya watu. Giza lina tabia ya kupofusha macho ya watu. Hii ni tabia ya giza. Na ndio maana Mungu amenituma nizungumze kwa habari ya macho, kwa sababu watu wengi wenye macho sio kana kwamba ukiwaona wanaona, wengine hawaoni. Na ndio maana Mungu amenielekeza nizungumze na wewe jioni ya leo kwa habari ya macho. Na ndio maana nimekwambia jambo la kwanza, giza lina tabia ya kupofusha macho ya watu. Macho ya watu. Sijui mpendwa mtazamaji wangu hapo ulipo kwamba macho yako yamepofushwa ama hajapofushwa. Lakini ngoja tuingie kwenye maandiko utanielewa. Lakini ninapozungumza kwa habari ya giza, ninaposema kwamba giza lina tabia ya kupofusha macho, giza sio usiku. Giza ni mamlaka inayotawala katika ulimwengu wa roho. Tunapozungumza kwa habari ya giza, tunazungumza kwa habari ya wachawi, tunazungumza kwa habari ya waganga, tunazungumza kwa habari ya roho chafu, tunazungumza kwa habari ya falme zinazofanya kazi chini ya shetani katika ulimwengu wa roho, kuharibu macho ya wanadamu yasipate kuona sawasawa na ambavyo Mungu anawaonyesha. Na ndio maana neno linakwenda kwa Efeso. Anaandika mwandishi wa kitabu cha Waefeso, anasema macho ya mioyo yenu yapate kutoa nuru, kwa sababu alijua kuna giza linaweza likafunika macho yao, na kuanzia hapo wasipate kuona chochote katika maisha yao. Kuna watu leo hii hawaoni chochote, hawaoni chochote. Akiamka asubuhi mpaka jioni hakuna alichokiona. Anamaliza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ukimuuliza umeona nini? Hakuna anachokiona. Hakuna alichokiona. Kwa nini? Kwa sababu macho yake Yametiwa giza. Na ndio maana neno linakuja kutuambia kwamba giza lina tabia ya kupofusha macho ya wanadamu. Angalia neno kutoka kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wakorintho. Soma pamoja nami kitabu cha Wakorintho mlango ule wa pili. Kitabu cha pili cha Wakorintho mlango ule wa 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Narudia, fungua pamoja nami. Waraka wa pili wa kitabu cha Wakorintho mlango ule wa 4 mstari wa 3, mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Angalia, maandiko yanaweka wazi kabisa. Maandiko yanaweka wazi. Anasema katika kitabu hiki cha Wakorintho, anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Alafu anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili, utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Anasema injili yetu ikiwa imesitirika, maana yake haina maana, haina tena kufaa, haifai tena, haina nguvu. Anasema ni kwa wale tu ambao macho yao yamepofushwa. Sasa angalia hapa, anajiongeza, anasemaje? Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za wasioamini, amepofusha fikra za. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, hapo ulipo unawezekana ukawa na macho, lakini kumbe kuna macho yaliyo ndani. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kumbe fikra zina macho. Na ndio maana nimejaribu kukwambia kwamba angalia hapo ulipo. Inawezekana na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni huna kitu ulichokiona. Kuanzia mwezi wa Januari mpaka sasa huna kitu ulichokiona. Angalia fikra zako, zinaona ama zioni. Kuna watu utasikia kuna kitu nakiona mbele yangu kitatokea, kuna kitu naona nitakipata. Nini kinamuonyesha? Ni macho yake? Hapana. Kuna kitu anakiona ndani ya nafsi yake. Maana anaona kwa njia ya fikra. Na ndio maana neno linasema wale waliopotea, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kumbe ndani ya fikra kuna macho. Ndani ya fikra za kwako kuna macho. Na ndio maana Mungu amenituma kuzungumzia macho. Ndio maana ninazungumza kukwambia kwamba angalia, giza lisije likapofusha macho yako na usione tena. Macho yako na usione tena. Pendwa mtazamaji wako, angalia unavyoviona. Unavyoviona vina faida kwako ama vina faida kwako? Unaona chochote ama hakuna unachokiona? Angalia fikra zako kuanzia Januari mpaka sasa, nini umeona? Kuna vitu unaviona? Kuna mambo unaona yatatokea ama huna unachokiona? Ajaribu kuzitafakari fikra zako. Fikra zako. Biblia inatuambia Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Amepofusha fikra zao wasioamini. Amepofusha fikra zao wasipate kuona. Lengo la kupofusha fikra wasipate kuona. Kuna mtu anafanya biashara, lakini ukijaribu kumuuliza unaona nini katika biashara yako, anakwambia sioni chochote. Sioni chochote. Nina miezi 6 hakuna wateja. Nina mwaka hakuna anachokifanya. Nimetumia mtaji mkubwa lakini sina anachokipata. Kwa nini? Hana anachokiona kupitia biashara yake. Kuna watu leo hii wanafanya kazi, lakini ukimuuliza unaona nini kupitia kazi yako, anakwambia sina anachokiona. Kwa sababu gani? Ndani ya kazi yake kumejaa majaribu, kumejaa vita, kumejaa changamoto, kumejaa shida, kumejaa visasi. Hana anachokiona. Kwa nini? Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao wasipate kuona. Ndio maana Mungu amenituma kuzungumzia macho. Pendwa, angalia unachokiona. Angalia unachokiona. Kwa sababu ukikosea namna ya kuangalia, maana yake mamlaka nyingine zitaharibu namna yako ya kuona. Namna yako ya kuona. Unaona nini? Unaona nini? Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Pima kwa kina, unaona kitu gani mbele yako? Pima kwa kina, unaona kitu gani mbele yako? Nimekwambia jambo la kwanza, giza lina tabia ya kupofusha macho ya wanadamu. Giza maanake mapepo, maanake wachawi, maanake waganga wana tabia ya kupofusha macho. Na kwa sababu hiyo, ukijaribu kutaka kujua kwamba macho yako yamepofushwa, ama hayajapofushwa. Jambo la pili, pima unachokiona mbele yako. Pima unachokiona. Pima namna unavyoona. Unaona kitu gani? Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 40. Yohana 11 mstari wa 40. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 40. Maandiko yanaweka bayana kabisa. Anasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Angalia, hili ni neno ambalo Yohana ni neno ambalo Yesu anamwambia. Anasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anamwambia ukiamini utauona, maana yake macho yako yataona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu wa Mungu maana yake matendo makuu ya Mungu. Anamwambia sikukwambia ukiamini utauona, maana yake macho yako yataona. Macho yako yataona. Sasa leo kuna watu wameokoka. Ukimuuliza mwingine anakuambia nimeokoka na miaka 20 katika wokovu. Ukiuliza mwingine na miaka 10 katika wokovu. Lakini jaribu kumuuliza, umeona nini? Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Atakwambia kwa kweli ni majaribu tu, ni changamoto. Na kuna wengine wanasingizia vita. Wanasingizia vita. Ase, wokovu una vita. Sasa kama wokovu ungelikuwa na vita, ni nani angeokoka? Kama kuokoka kungekuwa ni changamoto, ni nani angeweza kumtumikia Yesu? Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa, angalia macho yako. Angalia macho yako. Kwa sababu giza lina tabia ya kupofusha watu macho yao. Na ili ujue kwamba giza limepofusha macho yako, pima namna unavyoona. Yesu anazungumza na Martha, anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Maana yake lazima ushughulikie macho yako kwanza ndio upate kuona. Kama hujashughulikia macho, hutakuona. Inawezekana unaongea na wewe ni mtumishi wa Mungu na unamtumikia Mungu kwa miaka mingi, huna unachokiona katika kazi unaofanya, huna unachokiona, umekata tamaa, umerudi nyuma. Inawezekana wewe ni baba ndani ya nyumba yako, huna unachokiona kwa habari ya familia yako, kwamba je, watakula ama watakula, utajenga au utaishia kufa katika nyumba za wapangaji, utafanikiwa kununua gari, utafanikiwa kuwa na maisha unayotaka, ama yale yote unayoyataka huyaoni yakitokea mbele yako, yamekuwa kama vile ni miujiza tu. Pendwa, nimekuja kukwambia macho, tatizo ni macho. Kwa nini? Kwa sababu giza lina tabia kufunga watu macho. Na ndio maana neno linatuambia katika kitabu cha Efeso, anasema macho ya mioyo yenu yatoe nuru, macho ya mioyo yenu yatoe nuru mpate kuona. Kwa sababu kuna watu hawaoni hata hivi sasa ninapozungumza. Kuna watu hawaoni, kuna watu hawaoni. Na ndio maana leo hii watu wengi wamekamatwa na mafundisho potofu, mafundisho potofu. Kwa nini? Kwa sababu hawana wanachokiona. Hawana wanachokiona. Wakisikia kuna mtumishi wa Mungu anatabiria yuko hapa, anaenda akatabiriwe. Akisikia kuna mtu anatabiria watu yuko hapa, anaenda akatabiriwe. Hana anachokiona. Hana anachokiona. Mpendwa, hata nikikwambia kwa habari tatizo lako bado sijakusaidia. Nikikwambia tatizo lako sijakusaidia. Na ndio maana leo hii waganga wengi wamekuwa ni watumishi wa Mungu. Wanafanya uganga katika madhabahu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawana wanachokiona. Pendwa, nimekuja kukwambia shughulikia macho yako. Efeso anaambiwa macho ya mioyo yenu yatoe nuru mpate kuona, kwa sababu alijua kwamba giza limewafunga macho. Giza limewafunga macho. Watu wengi leo wanazunguka makanisani kutafuta kutabiriwa. Hawatafuti kumtumikia Mungu. Hawatafuti kuishi na Yesu Kristo. Hawatafuti wokovu. Wanatafuta miujiza. Na kwa sababu hiyo wanafikiri wakitabiriwa ndio watapata miujiza. Pendwa, angalia, badala ya kutabiriwa utapata matatizo mengine makubwa. Mungu amenituma nizungumze nawe kwa habari ya macho. Na ndio maana leo amenituma nizungumze nawe kwa habari ya macho. Kwa sababu giza lina tabia kuwafunga watu macho. Na ndio maana neno linasema katika kitabu cha Yohana tulichokisoma, anamwambia sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Maana lazima macho yako yaone, macho yako ya nje yaone na macho yako ya ndani yaone. Lakini angalia Martha anamjibu nini? Martha anamjibu nini? Martha anamjibu nini Yesu? Anamwambia, ukisoma mstari wa 39, mstari wa 39 kitabu cha Yohana hicho hicho mlango wa 11 mstari wa 39, anasema hivi, Yesu akasema liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Siku nne. Angalia anachokiona Martha. Martha anachokiona kaka yake Lazaro kwamba ananuka.
Kaka yake Lazaro kwamba hatokaa afufuke. Martha anachokiona, ndoto yake hakuna itakayotimia hata moja, kwa sababu mazingira hayazungumzi vizuri. Hana pesa, hana elimu. Martha anachokiona hata kaa aolewe. Martha anachokiona hatokaa apate ujauzito. Kwa sababu gani? Amezunguka kwa waganga, ameenda hospitalini, ameambiwa wewe kizazi chako kimetolewa, hutakaa upate ujauzito. Na wengi leo hii kwa sababu amekosa kazi kwa miaka kadhaa, anaamini hatakaa apate kazi. Anachoona kwamba swala la kupata kazi mpaka uwe na mtu atakaye kushika mkono. Anaamini kwamba kupata kazi mpaka utoe pesa. Kuna watu wanaamini kwamba biashara ni uchawi, kufanikiwa kwenye biashara mpaka uende kwa waganga. Kwa sababu gani? Hana anachokiona mbele yake. Ndicho alichomjibu Martha. Yesu anamwambia liondoe jiwe, anasema ameshaoza, kwa sababu anachokiona ni mauti mbele yake. Inawezekana hapo ulipo kuna roho ya mauti. Kila unachokiona kwenye biashara unaona mauti, kwenye kazi unaona mauti, kwenye familia unaona mauti, chochote unachokishika unaona mauti. Uone upenyo wa kuyaona mafanikio mbele yako. Nimekuja kukwambia katika jina la Yesu, shughulikia macho yako. Shughulikia macho yako. Tatizo ni macho, na ndio maana Waefeso wanaambiwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kuona. Kuna watu hamuoni kwa sababu macho yenu yametiwa giza na mapepo, yametiwa giza na wachawi, yametiwa giza na wanadamu wabaya. Wamefunika macho yako kwa giza ili usipate kuona. Leo nimekuja kushughulikia macho yako katika jina la Yesu. Chochote kilichofunga macho yako usipate kuona leo kitaondolewa katika jina la Yesu, na macho yako yataachiwa katika jina la Yesu Kristo. Hayo mapepo, hizo nguvu za giza, hizo roho za kichawi zilizotumwa kuharibu macho yako, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Ni Mungu aliyenituma kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Leo macho yako yatafunguliwa, utauona utajiri ulioko mbele yako, utaona mafanikio yaliyoko mbele yako, utaona ushindi ulioko mbele yako, utaiona kazi ambayo Mungu amekuandalia, utamwona mume wako mpendwa, mtazamaji wangu, utamwona mke wako, utaona utajiri ambao Mungu amekuwekea. Na ndio maana neno linaenda kwa Efeso, anaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kuona utajiri mliowekewa. Kuna watu leo hii ukimwambia atoe sadaka, anaona kutoa sadaka ni kufilisika, kwa sababu macho yake yanamuonyesha kwamba sadaka, kutoa sadaka ni kufilisika, kutoa sadaka ni ujinga. Kuna mtu leo hii anaamini hivi kwa sababu macho yake yametiwa giza ili asipate kuona. Nimekuja kukwambia macho yako apate kutiwa nuru katika jina la Yesu, na kila giza lililofunika macho yako usimuone Mungu katika maisha yako, uone matatizo, uone magonjwa, uone shida, uone changamoto. Leo hilo giza linaondolewa na macho yako yatatiwa nuru katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu nataka tukaombe, lakini kabla sijaomba na kukaribisha wewe unafuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi kutuma message yako. Tuma message yako sasa hivi, andika nakataa upofu, andika nakataa upofu. Tuma sasa hivi message yako kwa namba 0718 47 29 49. Tuma message yako kwa namba 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi, sema nakataa upofu, nakataa upofu. Umekuwa kipofu kwenye lango lako la maisha kwa sababu giza limeingia na kukupa upofu. Leo kataa upofu, kataa upofu. Tuma message yako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu, nuru ya kimbingu imeachiliwa kwako kukufungulia macho ili upate kuona. Kuanzia leo utaona wateja kwenye biashara yako. Kuanzia sasa utaona kazi. Kama ulipeleka maombi yako kutafuta kazi kwa muda mrefu na kila mahali unapopita wanakukataa, kuanzia sasa utaona kazi. Utaiona kazi yako. Na haitakuwa kazi ndogo, itakuwa kazi nzuri. Kwa sababu nini? Macho yako yataona. Macho yako yataona. Kuna mtu mmoja nilimwambia relax, kazi sikutesi, isipokuwa acha kazi iteseke kwa ajili yako. Pendwa, relax. Kuanzia sasa kazi zitakutafuta. Relax, wewe sio mtumwa wa pesa, pesa itakutafuta. Itakutafuta. Kwa nini? Macho yako yataona namna ya kupata pesa kiwepesi. Hautatumia nguvu kubwa kutafuta pesa. Watu wengi wanaotumia nguvu hata jasho linawatoka kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu hawaoni, wanabahatisha bahatisha tu, anajaribu hapa, anajaribu hapa, anajaribu hapa. Kwa nini? Macho yake yametiwa giza, yametiwa giza. Pesa iko mbele yako, lakini inatoeshwa, inawekwa sehemu nyingine, huioni. Unaamka asubuhi sana, unalala usiku sana, lakini ukijiuliza umepata nini, huna ulichokiona. Nikikuuliza umeona nini kuanzia asubuhi mpaka jioni, huna ulichokiona, kwa sababu huna ulichokipata. Ni mateso tu. Na hata lugha yako imekuwa ni mahangaiko, ni mateso. Leo nimekuja kukwambia, tuma sasa hivi message yako, sema nakataa upofu katika maisha yangu, na nguvu za Mungu zitakusaidia hapo ulipo. Wakati unataka tuingie kwenye shuhuda, endelea kutuma message yako. Nataka tuingie kwenye shuhuda.
Ziko shuhuda chache zimetufikia. Nataka tuingie kwenye shuhuda. Nataka tuingie kwenye shuhuda. Nataka tuingie kwenye shuhuda, alafu tukaombe. Endelea kutuma hitaji lako hapo ulipo. Sema, nakataa upofu katika maisha yangu, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye kila eneo. Sema, nakataa upofu kuanzia leo. Mungu atakuhudumia hapo ulipo. Nataka tuone shuhuda chache zilizotufikia. Nitasoma chache tu kwa sababu hatuna muda wa kutosha kusoma shuhuda zote. Shuhuda ya kwanza anasema, naitwa Petro Isaya. Naitwa Petro Isaya kutoka Morogoro. Namshukuru Mungu, nilikuwa naota nafanya mapenzi kila siku usiku. Baada ya kufuatilia kipindi na kuandika hitaji langu, nimefunguliwa, sijaota tena, na namshukuru Mungu. Huyu anaitwa Petro Isaya. Pendwa mtazamaji wangu, kama ambavyo umesikia, alikuwa anaota anafanya mapenzi usiku, na baada ya kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, anamshukuru Mungu kwamba ndoto hiyo haijajirudia tena katika maisha yake. Nawe leo unayeteseka na changamoto la kusumbuliwa na jini mahaba anayekufanya ujisikie kwamba unashiriki tendo la ndoa usiku, leo hilo jini mahaba litakuachia. Leo jini mahaba litakuachia. Na wewe baba unateseka na changamoto za nguvu za kiume, leo katika jina la Yesu, hayo mapepo yaliyozuia usiweze kufurahia maisha yako, leo ni mwisho katika jina la Yesu. Shuhuda wa pili anasema, naitwa Anna kutoka Arusha. Nilijiunganisha nipate mtoto. Nimeteseka kwa miaka 5 bila kupata ujauzito, bila kupokea ujauzito. Na sasa namshukuru Mungu, nimeshika ujauzito. Asante sana mtumishi. Anaitwa Anna kutoka Arusha, anasema amefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi na sasa Mungu amemtendea. Alikuwa anateseka kwa zaidi ya miaka 5 pasipo kupata ujauzito, na sasa Mungu amemtendea, ameweza kupata ujauzito. Pendwa mtazamaji, wewe pia unayefuatilia kipindi hiki unateseka na swala la uzao, haijalishi ni miaka mingapi, amini, mkono wa Mungu leo utagusa tumbo lako la uzazi. Utagusa tumbo lako la uzazi, utapokea. Na kama changamoto iko kwako, wewe dada unayefuatilia kipindi hiki, leo Mungu atakufungua. Kama changamoto iko kwa mume wako, leo Mungu atamfungua kwa niaba yako. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Amini, Mungu atakuhudumia. Mungu atakuhudumia. Mpendwa mtazamaji wangu, tuma hitaji lako kwa namba hizo unazoziona kwenye skrini yako, 0718472949 na 0749259322. Tuma hitaji lako sasa hivi, endelea kujiunganisha, usiache kutuma hitaji lako. Nataka tuingie kwenye maombi sasa, tuweze kuomba kwa ajili ya mahitaji yote ambayo yametufikia katika kipindi hiki jioni ya leo. Amini, mkono wa Mungu utakuhudumia hapo ulipo, hapo ulipo. Chochote unachokitaka leo kinaachiliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mtazamaji wangu popote alipo mikononi mwako. Yoyote aliyeteseka na tatizo la kutokuona, kutokuona mbele, kutokuona muujiza wa mafanikio mbele yake, chochote kilichozuiliwa, anafanya biashara amekuwa haoni wateja, anafanya kazi amekuwa haoni kuongezeka, haoni kupandishwa madaraja kazini, haoni kupata cheo, haoni kuongezewa mshahara, haoni mafanikio katika kazi yake. Anafanya biashara, biashara imekuwa ikirudi nyuma pasipo kuendelea mbele. Amekuwa haoni hatua katika eneo lake la biashara. Anataka kujiendeleza na kuwa na maisha mazuri, lakini amekuwa haoni hatua. Ametafuta kazi kwa muda mrefu, lakini haoni namna ya kupata kazi. Vita vimekuwa ni vikali, changamoto zimekuwa kubwa. Leo kila mkono wa giza, chochote kilichosimama kumtia upofu katika jina la Yesu ninakitamkia kipate kumwachia. Nguvu za giza, roho za kipepo, roho za kichawi, katika jina la Yesu, achia nafsi yake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia kazi yake, achia biashara yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia maisha yake, achia familia yake. Chochote kilichopandikizwa kwako kwa siri ninaking'oa kwa jina la Yesu. Na ng'oa hiyo mikono ya kipepo kwa jina la Yesu. Toka pepo la uharibifu, toka kwenye nyumba yake, toka, achia nafsi yake, toka nguvu za giza unaharibu hatima ya maisha yake, toka katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia familia yake, achia, toka kwa jina la Yesu, Toka, achia maisha yake, toka, achia mwili wake, toka, achia nafsi yake, toka kwenye kazi, toka kwenye biashara, toka kwenye ndoa yake, toka kwenye elimu yake, achia vyeti vyake apate kazi, achia elimu yake iwe na manufaa kwake katika jina la Yesu. Toka pepo la uharibifu, toka kwenye elimu yake, toka kwenye kazi yake, toka kwenye kizazi chake, toka kwenye tumbo lake la uzazi, toka kwa jina la Yesu, toka jini maba, toka katika jina la Yesu. Achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Achia mchumba wake, achia mke wake, achia mume wake katika jina la Yesu. Wewe uliyesema ataolewa, ninatamka ataolewa. Wewe uliyesema atapata kazi, natamka atapata kazi. Wewe uliyesema atafanikiwa, natamka atafanikiwa. Wewe uliyesema atajenga, natamka atajenga. Wewe uliyesema hatakaa kufurahia maisha, natamka atafurahia maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza zimekwisha kuharibiwa kwako. Mpendwa mtazamaji unayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, uwe na uhakika Mungu ataendelea kuhudumia. Tuma hitaji lako, nitaendelea kukuombea kwa sababu muda ni mchache. Muda ni mchache, muda wangu hautoshi. Muda wangu hautoshi, lakini nitaendelea kukuhudumia popote ulipo, nitaendelea kukuhudumia. Wakati huu nataka nikukaribishe sasa uweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya somo hili ambalo la baraka katika jioni ya leo. Tuma sadaka yako kwa namba 0718 47 29 49. Lakini pia tuma pia sadaka yako kwa namba ya Tigo Pesa 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako mpendwa mtazamaji wangu. Usipokee neema ya Mungu bure. Usitamani kuona muujiza pasipo kumshukuru Mungu. Usitamani kuona Mungu akitenda pasipo kumwambia Mungu asante. Unachokitaka kimekwisha kuachiliwa mikononi mwako. Hatua yako sasa kukamilisha ibada ya kupokea muujiza wako wa kazi, ya kupokea muujiza wako wa ndoa, ya kupokea muujiza wako wa watoto kwa kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Unachokitaka kimekwisha kuachiliwa. Unataka kuona baraka yoyote, mwambie Mungu asante na kushukuru. Kushukuru ni tendo la ibada iliyokamilika. Na kitendo cha kumwambia Mungu asante, unafungulia milango ya miujiza ipate kutendeka zaidi katika maisha yako. Sasa nataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo unaweza kufuatana pamoja nami kwa kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo nimepokea muujiza wa wokovu, na sasa ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia sasa ninakupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu Kristo, na yakabidhi maisha yangu mikononi mwako Yesu Kristo, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji wangu unayefuatia kipindi cha Saa ya Ushindi, hapo ulipo amini umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umeokoka. Na sasa nataka nikakutamkie baraka, lakini kabla sijakutamkia baraka, ninakukumbusha usiache kutuma sadaka yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Unapomshukuru Mungu unathibitisha muujiza wako upate kutokea. Watu wengi wanapiga simu wanaomba niwaombee, lakini ukijaribu kuangalia hawana muda wa kumwambia Mungu asante. Shukuru Mungu kwa sadaka yako, na mimi nitakuombea. Kuombewa ni bure, wakati wowote piga simu yako, nitakuombea. Tuma hitaji lako, nitakuombea. Lakini tuma pia sadaka yako kwa kumwambia Mungu asante. Nataka nikutamkia baraka hapo wewe uliyefuatia kipindi hiki tangu tulipoanza hata sasa tunapohitimisha. Baba, katika jina la Yesu ninamtamkia baraka sasa huyu aliyejiunganisha kipindi cha leo akapate kufanikiwa katika mipango yake yote, chochote anachokitaka kikatimie, na malengo yake hayataharibiwa na nguvu za giza. Na mfunika kwa damu ya Yesu sasa akayaone mafanikio kiwepesi. Kwenye kazi akafanikiwe, kwenye biashara akafanikiwe, anayetaka kazi apate kazi, anayetaka mtoto apate mtoto, anayetaka ndoa apate ndoa. Chochote anachokitaka nimekiachilia mikononi mwake sasa, na nguvu za giza zimeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuma ushuhuda wako, kile ambacho Mungu amekutendea kwa namba unazoziona kwenye skrini yako, lakini pia tuma na sadaka yako ya kumwambia Mungu asante. Uwe na jioni njema baraka, tukutane tena juma lijalo. Kumbuka hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki, uwe na jioni njema ya baraka. Amen.